Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa leo ni siku ya Jumanne Februari 13 mwezi wa pili mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa za kuchomoza katika nyanja zote za habari, kwa maana kimichezo, kiburudani, kisiasa, kijamii, nani amefanya nini na nini ambacho kimeweza kumfanya akifanya. Lakini taarifa leo ni inaangazia zaidi ama imeweza kujiri katika upande wa nyanja ya kimichezo, ambapo hii ni takwimu ambazo zimeweza kutoka mara baada ya timu ya wananchi Yanga Sports Club kuwa timu pekee ambayo imeweza kushinda michezo mingi katika upande wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League, ikiwa imeweza kushinda michezo takriban 13 katika tokea msimu huu uanze kuliko timu yoyote nyingine. Yanga Sports Club ndio timu pekee ambayo imeweza kushinda michezo mingi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo imeweza kushinda idadi ya mechi 13 katika mechi 15 ambayo wameweza kucheza mpaka hivi sasa. Lakini Young Africans inakumbukwa katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara walikawia kuchelewa kupanda katika nafasi yao ambao huwa anasema siku zote kwamba ni nafasi yao pale kileleni na mwingine yoyote hakuna anayestahili kukaa pale kileleni. Sasa rasmi wakaweza kurejesha makali yao mara baada ya kutoka katika kwa sababu ligi iliweza kusimama kwa muda kuweza kupisha ratiba kalenda za michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON, lakini pia na michuano ya Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Lakini inavyojulikana kuwa katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, wao sasa hivi Young Africans wanazidi kupasua vichwa ama kuumiza timu zinginezo ambazo zinawafuata nyuma katika swala zima la kuwania ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu mwaka 2023-24. Wao Young Africans kileleni wako wakiwa na alama 40, wakiwa na alama 15, huko nafasi ya tano ama ile katika ile top 5 Singida Fountain Gate akishika nafasi ya tano ambapo ametoka kufungwa goli moja na Kagera Sugar, ambapo yeye amesalia nafasi ya tano akiwa na michezo 15 akiwa na alama 20. KMC wao wakiwa nafasi ya nne pale pale kwa muda mrefu wakiwa na alama 22 wakiwa na michezo 15. Azam FC ambaye alikuwa nafasi ya pili kwa muda mrefu ambapo pia aliongoza, alikuwa anaongoza ligi lakini akaja akashushwa na mpaka hivi sasa yupo nafasi ya tatu akiwa na alama 32 akiwa na michezo 14. Simba mbali salia nafasi ya tatu kwa muda mrefu sana, wakati Azam FC yupo nafasi ya pili na Young Africans yuko nafasi za chini. Kwa maana hivyo sasa hivi amezidi kupanda kile kuikaribia nafasi ya kule ya kwanza, watu wanasema kelele, lakini iko nafasi ya pili akiwa na alama 33 ambazo amezivuna katika michezo 14 mara baada ya kupata alama moja katika mchezo wa hapo siku ya jana dhidi ya Geita Gold kule nje ama kule katika uwanja wa nyumbani wa Geita Gold. Lakini Young Africans yeye ndio yupo kwenye topo akiwa na alama ya 40 akiwa na michezo 15. Lakini nafasi za mwisho kabisa huku chini, Geita Gold yeye ambaye amepoteza kwa goli 1-0 mbele ya Simba ameshika nafasi ya 13 akiwa na alama 16 na michezo 14. Tabora United wao wakiweza kufungwa pia na Simba Sports Club wakiwa na alama 16 katika michezo 15. Mashujaa FC ambao pia nao wameweza kupoteza mbele ya Simba, wao wako nafasi ya 15 wakiwa na alama 10. Mtibwa Sugar wao wakiwa na alama 8 tu wakiwa na michezo 15 mkononi. Sasa mara baada ya mechi hizo kumalizika hapo siku ya jana, Young Africans ndio imeibuka kidedea kuwa Yanga timu pekee kushinda michezo mingi katika michezo 13 kati ya 15, huku Simba pamoja na Azam FC zinafuata kila mmoja akiwa ameshinda michezo 10 ya ligi kuu katika michezo 14 ambayo timu hizi tayari zimeweza kucheza. Yanga Sports Club imefunga mabao 36 ambayo ni sawa na Azam FC na ambao na wao wana mabao 36 wakiwa nyuma kwa mchezo mmoja, na Simba Sports Club ameweza kufunga magoli 30 kwenye michezo 14 ya ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo Young Africans anazidi kuongeza gepo katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia imeweza kuandika rekodi kwa timu pekee kushinda michezo mingi, michezo 13 kati ya michezo 15 ambayo tayari wameweza kucheza. Lakini pia na magoli, wao wana magoli zaidi kuliko timu ambayo inawafuata kwa nyuma, ambapo japokuwa ni Azam FC wanawakaribia kwa sababu Yanga na magoli 36 na Azam FC na magoli 36, ambapo na Simba na magoli 30 katika michezo 14 yote ambayo imeweza kucheza pamoja na Azam FC katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Yapi maoni yako? Tuandikie maoni yako chini ya video. Mimi ni Official Moto Msemaji, ni follow kule Instagram kwa jina moja la Official Moto Msemaji, lakini pia tufollow kule Instagram kwa jina moja la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini, mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.